Moja la Clement Mzize pamoja na lile la Mudathir Yahya Abasi na lile ambalo ameweza kujifunga Fountain Gate FC yamepeleka furaha kubwa kwa upande wa wananchi Young Africans wakiufunga mwaka vyema kabisa kwa mabao 5-0 dhidi ya Fountain Gate FC. Ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa ni mechi ya 15 kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Fountain Gate FC ambao wako ukiwa ni mechi ya 16 kwa upande wao, Yanga wakiwa nafasi ya pili mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na pointi zao 39, huku Fountain Gate FC ambao wamekutana kichapo wakiwa nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 16 na pointi zao 20. Mambo ndio yameenda hivyo, furaha ikirudi kwa upande wa Young Africans. Ukitazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba na Yanga tofauti ya pointi moja tu inawatofautisha, huko goal difference wote wakiwa na 26 kwa 26, michezo wote ikiwa ni 15 kwa 15, lakini ukitazama tu ni pointi 40 kwa 39. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Young Africans ambao kwa sasa hivi mara baada ya kuwa na wakati mgumu ambao ilipelekea kumwondosha kocha Miguel Gamondi na kumleta kocha mpya Sead Ramovic, licha kwamba alianza vibaya na upepo mbaya, lakini baadaye sasa hivi tunaweza kusema kwamba Yanga wameweza kujipata ama kocha Sead Ramovic ameweza kujipata kunako kikosi cha Young Africans kwa kile ambacho anakionyesha hivi sasa. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na aina ya mchezo ambao wanaocheza Yanga chini ya kocha Sead Ramovic? Tujuze, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.